Yes, tunaendelea kupiga story na Christina ambaye amepindua ndoa ya dada yake. Ni mkasa ambao una vitu vingi ndani ambao utaenda kujiuliza kwa sababu mwisho wa siku watu waliweza kufa, mwisho wa siku vizazi viliweza kuteketea. Wakati huo tunaenda kujua mengi tusiyojua. Umesema mpaka unapata mtoto ulikuwa umeshakutana, maana mpaka unapata mimba ulikuwa umeshakutana naye mara nne. Mara zote nne ukiachana ile ya guest mlikuwa mnakutana hapo hapo nyumbani kwa dada.
Ya, mara zote tulikuwa tunakutana hapo kwa dada.
Unaweza ukaongezea sauti kidogo watazamaji waweze kusikia.
Ya, mara zote tulikuwa tunakutana hapo kwa dada.
Umetuambia kuna siku shemeji alikuruhusu ingie kwenye chumba cha dada yako mkafanyia mapenzi kwenye chumba cha dada. Ilikaaje hii?
Dada alikuwa ameenda msibani kwa siku hiyo, kwa hiyo tulikuwa tupo mimi na yeye na wale watoto walikuwa wameenda shule. Kwa hiyo tulikuwa nyumba nzima tupo wawili.
Wewe na shemeji.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza unalala kwenye kitanda cha dada, unafanya vitu hivyo vya ajabu, uchafu, ulijisikiaje kwenye, uliumia au uliona, yaani kifupi ulikuwa upo tayari ndoa dada ife?
Ya, kwa sababu nilikuwa nimeshampenda na kwa hiyo na mimi nikahisi kama ndo nibidi nilale mimi hapa. Kwa hiyo nilisikia vizuri, sikujisikia vibaya, nikaona tu raha. Yaani sikufikiria chochote. Nilichokuwa nafikiria nachokifanya kwa muda huo.
Kwa hiyo ulijiona kabisa unastahili kulala pale.
Yeah. Na kulisi yani vitu vyote vya dada kuwa vya kwangu mimi. Kwa sababu na mimi tayari nilikuwa nishaanza kuwa na wewe.
Vipi mnavyofanya mchezo kwenye kitanda cha dada, ulijisikiaje? Mlicheza vipi? Tupitishe hapo.
Kwa hapo tu ni enjoy yani. Nani starehe zote.
Ulienjoy. Shemeji alikuwa anakuambia nini?
Kiniambia ananipenda, anataka kunioa, dada yako nimemchoka. Nikamuuliza kama dada yangu umemchoka na mimi huwezi kunichoka ukatafuta mwingine? Akajibu hapana, nimekupenda wewe. Ya.
Ulikuwa unatamani shemeji siku moja amfukuze dada ubaki wewe au yani hatima ulikuwa unataka hatima iwe ni nini?
Hatima nilikuwa nataka dadangu aondoke, mimi nibaki kuwa pale. Nimlisi bro. Yaani nimlisi
Au mlisi shemeji. Maisha yana vitu vingi sana. Ulikuwa unajiamini nini kwenye familia yako? Yaani ulikuwa huhisi labda kama utafanya kitu kibaya ambacho pengine familia yenu itakuchukia wewe kama wewe?
Kwa mapenzi yana nguvu. Kwa hiyo siku hizi nisema kitachotokea liwalo na liwe. Sababu nilikuwa nimeshampenda, nikakubali vyote kitachotokea ndio.
Dada alikuja kugundua muda gani kama una mahusiano na mke mumewe?
Alikuwa ametoka, ameenda dukani, alikawia kidogo. Alivyorudi shemeji akawa naye amesharudi. Mimi nilikuwa nipo naenda kuoga bafuni. Nilikuwa naenda kuoga bafuni, shemeji naye amefika akajua mimi niko bafuni. Akaja bafuni. Vile anavyotoka na dada anaingia. Alivyoingia na mimi baada ya muda mfupi na mimi nikatoka. Akatuuliza akasema nilikosea kuingia bahati mbaya, nikaingia nikamkuta anaoga, sikujua kama anaoga kufunga mlango. Kwa siku hiyo dadangu alianza kuhisi. Alipoondoka shemeji aliniita mimi. Akaniuliza kwani shemeji yako hajawahi fanya kitu chochote? Nikamjibu hapana, kwa nini umeniuliza hivyo dada? Akaniambia hamna, nimekuuliza tu. Nikamjibu hapana, sema tu ilitokea bahati mbaya sijafunga mlango, akawa ameingia na yeye hivyo. Kwa sababu tulikuwa choo iko ndo na choo na bafu ndo hicho hicho. Kwa hiyo ndo tukatumia uongo wa design hiyo kumficha dada, lakini dada akawa ameshajua kwamba hapa kuna kitu.
Dada yako amekaa kwenye mahusiano na shemeji miaka 2 hajapata mtoto. Wewe umeshakaa naye muda mrefu sana. I mean muda mfupi umepata mtoto. Shemeji alikuwa anajisikiaje? Yaani ulikuwa unaona anajisikiaje shemeji baada ya kuona wewe una ujauzito, unamletea mtoto ikiwa dada yako amekaa kipindi chote hajapata mtoto?
Alijisikia vibaya. Kwa siku ya kwanza aliniuliza, nikamwambia ya mtu fulani, nikamkatalia kwamba ya mtu fulani, lakini kwa sasa hivi hayupo, ameondoka, nikawa namficha. Kadri ya siku zinavyozidi kwenda, shemeji akawa sasa kujificha nini?
Amechoka.
Kujificha ficha vile, akaanza kumletea dharau kwamba wewe muda wote hivyo nini.
Anamwambia mtasa, mgumba.
Yaani ugomvi kila siku ukawa umeanza, ndio hivyo yani ugomvi ulikuwa anzia kwake. Kwa kuchunguza ndio alipojua kwamba mimi mimba ile sio ya mtu ambaye nimemtajia, ni mimba ya mume wake.
Ya shemeji.
Kwa sababu aliumwa hadi kuumwa, alipata pressure, lakini mimi sikujali. Nikasema hata akifa tupotelea pote, mimi ndio nishapenda.
Yaani dada?
Hata akifa tupotelea pote, mimi nishapenda.
Hivi wewe unasali kweli? Una hofu labda ya Mungu?
Hofu ninayo, lakini mapenzi yana nguvu.
Mkristo au Muislamu?
Mimi Mkristo.
Kwa nini unamfanyia kitendo kama hicho mtu ambaye inabidi muheshimu, inabidi mpe amani ya moyo, inabidi mfariji? Kwa nini unamfanyia kitu kama hicho?
Amna, imetokea tu, inatokea tu. Yaani kuna bahati mbaya, kuna ile inatokea bahati mbaya, ikitokea bahati mbaya ndio hivyo. Hauna namna.
Dada alikuchukulia maamuzi gani baada ya kuona hiyo situation imeshatokea?
Mume wake alimtishia ukimfukuza na wewe uondoke, beba vitu vyako ondoka. Kwa hiyo aliogopa kunifukuza mimi kwa sababu na yeye kuwa kunifukuza mimi na yeye atafanya nini? Ataondoka.
Ataondoka.
Kwa hiyo tulikuwa tunaishi kama mke mwenza ndani.
Yaani pitisha hapo mtazamaji, yaani mnaishije?
Yaani kama mke mwenza hivi. Hatusalimiani, pita nikupite, umekula, hujala, utajua wewe.
Manake hapo mmeshajuana.
Hapo sasa ameshachunguza, amejua, kumwambia mume wake ndo akamwambia ukimfukuza tu na wewe beba vyako ondoka.
Shemeji alikuwa anawezaje kuhudumia ndoa zote mbili, ya mdogo mtu na mke wake halali? Alikuwa tupe ratiba hapo, alikuwa anacheza vipi?
Kila mtu alikuwa anamrudia kivyake vyake. Kesho.
Kisirisiri au waziwazi tu?
Sasa baada ya mara kwanza ilikuwa kisirisiri, baada ya kujua ndo hivyo. Akijisikia kuja kwangu atakuja, akisikia kulala kwa mke wake atalala. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi. Ila mara nyingi sana alikuwa kuko kwangu, kwa mke wake halali.
Unahisi dada alifeli wapi mpaka yote haya yakatokea? Yaani alijichanganya wapi, alifeli wapi, alikosea wapi, kilimfelisha nini?
Nahisi kilichomfelisha ni kutopata mtoto. Alafu mimi nikapata mtoto. Sababu mimi kwa kwanza alinitamani even alinitamani kwa baada ya kushika mimba alafu akanipenda.
Ndio akakupenda. Kwa hiyo shida ni dada mistake aliyofanya ni kuto kupata, I mean, ni ujauzito.
Yeah.
Na mpaka sasa hivi hajapata.
Mpaka saizi hajapata kwa sababu hata ndoa yao pia ni haiko vizuri kihivyo, wanaishi tu haipo hivyo kihivyo. Mimi baada ya muda, baada ya kujifungua kama mtoto kama miezi miwili mitatu, nikaona mambo yameanza kuwa ya ajabu ajabu, siyaelewi hivyo.
Umesema dada alikuwa kabla hujazaa alikuwa anaenda kwa waganga ili mimba yako iharibike. Uliona mazingira gani ya vitu vya namna hiyo?
Mara nikilala naota ndoto za ajabu, mara nikina yani mambo ya ajabu ajabu, hata sijui nisemeje kueleweka. Ila tu yani ni mambo ambayo mara yani kuumwa kuishi kila siku kuumwa, mara niende hospitali niambiwe mimba hamna, mara nirudi tena najisikia hali vile vile, yani nilipitia mambo mengi.
Mtazamaji, kama hujasubscribe chini ya video hii, tuna maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo kisha alama kengele. Binafsi nakupenda na naendelea kupiga story na mrembo huyu uweze kujua mengi usio yajua. Kwa hiyo mimba lakini haikubahatika kutoka.
Mimba haikutoka. Alihangaika sana, mimba haikutoka.
Na wewe labda ulikuwa unazuia vipi? Maombi tu ya kawaida au na ulikuwa unaenda kwenye mizizi kidogo?
Na mimi nilikuwa napambana kwa namna yangu moja nyingine kwamba akienda huku na mimi nageukia huku. Kwa hiyo hivyo tulikuwa tunagongana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakinga, yeye akipambana anashika. Baada ya kuona sasa dadangu kwamba anafanya mambo yake. Kwa hiyo na mimi nikasema isiwe shida. Kama una shida kufanya hivi na mimi nifanye huku, twende sambamba.
Mtazamaji wangu anakuambia una roho mbaya, una sura mbaya, hupaswi kuharibu ndoa ya dada yako. Mjibu mtazamaji wangu.
Hapana, sina roho mbaya, ila tu ni mapito tu katika dunia, nilipita humo na ilitokea tu bahati mbaya nikajikuta nimeingia kwenye mapenzi bila kutarajia na mume wa dadangu. Na nikampenda, ndio baadaye nikabeba mimba bila kujua kama anabeba mimba.
Thank you your time. Ciao.